Koro kau nĩ gakue na reke.
Kuna mzee alikuwa ameshika mtoto wake na nguvu, yani alikuwa amenajisi mtoto wake na mtoto mdogo wa 3 years. Vile watu wamejua na evidence ikatolewa na daktari hapa Kiumbu Health Center ya kwamba ni ukweli huyo mtoto alikuwa ameshikwa amenajisiwa. Sasa ndio watu wakasema atolewe, akamwendea huko mahali alikuwa anakunywa pombe, kaendewa. Walikuwa wanataka kumguzaguza lakini akasaidiwa na sister yake. Alafu baadaye machifu akafika akasema asigongwe ama asifanyiwe chochote, lakini watu walikuwa wanataka sana kumgonga ndio aache hiyo tabia ya kushika hao watoto vibaya hivyo.
Wakazi wa Kiumbu tumepata mzee mmoja ameweza kunajisi mtoto wake wa miaka 2.5. Sasa vile madaktari walisema ni ukweli, sisi kama vijana tukamtafuta huku tukampata kwamba akikunywa na furaha nyingi tele. Sasa sisi tukamupipea ndabu kidogo kidogo hivi, nao machifu na sub chief wakakuja wakamuokoa wakamfungia huko kwa ward, lakini ward si cell.
Mimi nimetoka kazi nikakuja hapa town ya Kiumbu, nikakuta watu wenye wamesangaza na ati mzee mkubwa ameshika mtoto mdogo, ati mtoto wa sijui miaka 3. Sasa hiyo nikauliza ni nini kinaendelea, wazee siku hizi wameharibika ama namna gani? Kuja mzee vyenye ningetaka afadhali angeenda kwa serikali afanyiwe na apewe adhabu. Hata kustakiwa na atakustakiwa apewe adhabu ndio ashike adabu, asiwe akafanya jambo kama hiyo tena.
Ni chifu kata ya Kiarukungu hapa upande wa Mwea East. Leo masaa ya alfajiri tumeweza kushika mzee mmoja miaka 42 kwa tuhuma za kuwa amemnajisi mtoto wake wa miaka 2.5 kwenye kijiji cha Kiumbu, na mzee mwenyewe tumeweza kumpeleka pale kituo cha polisi cha Wang'uru, huku mtoto akipelekwa pale Kibibi kuweza kupata matibabu.
Na gũkũ nĩ Kiumbu. Gũkũ nĩ kuna mũthuri anyitire mwana wake kĩa hinya kana ka mĩaka 3, na ũndũ ũcio nĩ tũiguaga tũrakaria mũno tũtaikari ma gũkũ Kiumbu, na tũtirĩ twaigua mũndũ mũgima ekĩte gĩko ta kĩu gũkũ. Rĩrĩ nĩ rĩa mbere nĩ tũiguaga tũcũcũ tũkũrũ nĩ tũnyitirwo na ũhoro wa kana kanini, tũtirĩ twaigua na nĩ kana ka thakame yake gwĩciarĩra. Nĩ ethirwo rĩrĩa kana gatwarirwo thibitarĩ nĩ andũ a wendi mwega, ndagĩtarĩ cia confirm ũhoro wa ma nĩ kanyite kĩa hinya. Nĩ athire kwethwo, athiĩ onekana bau shopping center agĩbang'ĩra njobi, akĩetha njobi anyue, anyitwo atwarwo kũrĩa thibitarĩ na kana ga confirm atĩ nĩma niwe akathecire na cindano nene, na nĩrĩo andũ marakarire makaruta mamũruta kũu thibitarĩ mamũiga bau nja, meciria mamwĩkaĩkĩre kidogo mamũkũnakũne mamũbutabutie ũguo nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩyo mĩũru ekĩte, tondũ andũ mauma marakaru mũno. No nĩ akĩgitĩrirwo, sister akiuma bau nĩ amũgitĩrire, na baadaye macibũ nĩ macokire makinya.
Rĩrĩ kiroko tukirie twakorwo tuma maku muno gukora muthuri munene tukorire ni anyitire kana gake kia hinya, athi thibitarĩ mandagĩtarĩ ma confirm nĩguo tuta njeci twamwetha twamũkora kĩrabu akenete mũno akĩgangara njobi nĩ gwĩkenera. Twacoka twamũbea ndabu ki athuri twamũtamũra tamũra banini, no nĩ acokire maini sanji moka mauga tũtigane nake na abingĩrwo kũu thibitarĩ wondi-inĩ, no me wondi ti cero.
Mũthuri ũmwe wa mĩaka 42 ũrĩa ũrekwĩrwo korwo nĩ anyitĩte mwana wake wa mĩaka 2.5 kĩa hinya na agatuĩka wa kũmũthũkangia. Mũthuri ũcio nĩtwatuĩka a kũmũteng'eria borithi ya Wang'uru, nake mwana nĩ atwarwo thibitarĩ ya Wakĩmbĩmbĩ nĩ ũndũ wa kwamũkĩra ũrigiti.
Eh, kwanza. Koro kau nĩ gakuĩ na reke.
Kuna mzee alikuwa ameshika mtoto wake na nguvu, yani alikuwa amenajisi mtoto wake na mtoto mdogo wa 3 years. Vile watu wamejua na evidence ikatolewa na daktari hapa Kiumbu Health Center ya kwamba ni ukweli huyo mtoto alikuwa ameshikwa, amenajisiwa. Sasa ndio watu wakasema atolewe, akamwendea huko mahali alikuwa anakunywa pombe, kaendewa. Walikuwa wanataka kumguzaguza lakini akasaidiwa na sister yake. Alafu baadaye machifu akafika akasema asigongwe ama asifanyiwe chochote, lakini watu walikuwa wanataka sana kumgonga ndio aache hiyo tabia ya kushika hao watoto vibaya hivyo.
Wakazi wa Kiumbu, tumepata mzee mmoja ameweza kunajisi mtoto wake wa miaka 2.5. Sasa vile madaktari walisema ni ukweli, sisi kama vijana tukamtafuta huku tukampata kwamba akikunywa na furaha nyingi tele. Sasa sisi tukamupipea ndabu kidogo kidogo hivi, nao machifu na sub chief wakakuja wakamuokoa wakamfungia huko kwa ward, lakini ward si cell.
Mimi nimetoka kazi nikakuja hapa tauni ya Kiumbu, nikakuta watu wenye wamesangaa sana ati mzee mkubwa ameshika mtoto mdogo, ati mtoto wa sijui wa miaka 3. Sasa hiyo nikauliza ni nini kinaendelea, wazee siku hizi wameharibika ama namna gani? Kuja mzee vyenye ningetaka afadhali angeenda kwa serikali afanyiwe na apewe adhabu. Hata kustakiwa na atakustakiwa apewe adhabu ndio ashike adabu, asiwe akafanya jambo kama hiyo tena.
Ni chifu kata ya Kiarukungu hapa upande wa Mwea East. Leo masaa ya alfajiri tumeweza kushika mzee mmoja miaka 42 kwa tuhuma za kuwa amemnajisi mtoto wake wa miaka 2.5 kwenye kijiji cha Kiumbu, na mzee mwenyewe tumeweza kumpeleka pale kituo cha polisi cha Wang'uru, huku mtoto akipelekwa pale Kibibi kuweza kupata matibabu.